Wewe ndo unapigwa na mkeo.
Nani apigwe bwana? Huyu mnafiki huyu.
Ah, kweli wanaume tumeumbwa mateso.
Ah, bwana Chumvi Nyingi, mimi nadhani tumeongea mambo mengi sana. Lakini kuna jambo moja nilikuwa naomba nikuulize.
Ah, wewe niulize bwana Kamugisha. Umeelewa vizuri. Tena siku nyingine usirudie kauli ya kusema naomba nikuulize. Mimi ni swaiba yako. Unatakiwa uwe free muda wote, uniulize swali lolote lile. Nipo kwa ajili yako mwanangu wa faida.
Bwana, mimi nadhani unakumbuka ile juzi tulivyokuwa tunacheza draft pale.
Juzi.
Kuna jambo moja ambalo alilifanya bwana Mkojani, alikuja pale akazungumzia masuala sio ya wanaume kupigwa na wake zao. Lakini wewe hujazungumza lolote ukaondoka. Vipi, ilikugusagusaje hiyo?
Ah, kiukweli kabisa ndugu yangu ile jambo lilinigusa sana. Lakini sina budi kukwambia kwa sababu na wewe ni miongoni mwa rafiki yangu. Japokuwa nilifanya kosa baada ili jambo kuwa katika moyo wangu nikamfuata yeye kabla ya kukufuata wewe Swaiba. Lakini ukweli kabisa yale maneno alikuwa akiongea pale kama yalikuwa ananilenga mimi.
Kivipi yani?
Ukizungumzia waanga wa kupigwa na wake zao, kiukweli mimi ni muanga wa kwanza, yani duniani. Na mke wangu.
Kuona wewe unapigwa baba.
Yaani napigwa na mke wangu, kwa nini nijifiche? Nifiche nini sasa? Napigwa na mke wangu na nilichokifanya mimi nikatoka nikaenda hadi kwa mjumbe Mkojani. Kufika kwa mjumbe Mkojani nikajaribu kuzungumza na Mkojani. Bwana Mkojani, wewe ni kama mjumbe wa mtaani kwetu. Mimi mwenzako napigwa mimi, napigwa na mke wangu. Yeye akaniambia sawa, hilo swala mimi nitalimaliza, nitazungumza naye mkeo, tutakaa kama kikao na vitu vingine vitaisha. Lakini tangu kutoka hapo, baada ya kuzungumza na mke wangu, azungumzi naye, yeye akiniona sehemu niko na watu anakuja anaongea kwa mafumbo. Yaani kama ananivi yake fulani. Na ndio maana hata juzi kwenye draft pale anaongea vile, nikasema moja kwa moja ananilenga mimi. Mimi kwa roho yangu ilivyokuwa ndogo, nikaamua nitoke pale kwa hasira na kuondoka. Lakini nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi na muda huu namchukia sana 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 Mkojani, simpendi na sijui kwa nini yule kapewa mamlaka ya kutuongoza sisi. Yaani bora tu muda wake uishe, apewe ujumbe mtu mwingine atuongoze. Namchukia katika maisha yangu.
Pole sana, hicho kitu ambacho kinakukuta wewe ni kitu kikubwa na ni cha aibu na sio kitu cha kuzungumza ovyo ovyo mbele za watu.
Ah, nishapoa.
Lakini tukirudi kwa upande wa pili, Mkojani naye anakosea kwa sababu Mkojani ni kiongozi, au sio bwana? Kumwambia swala lako la asili alafu mwisho wa siku anakuja kulitangaza kama vile inakuwa haipendezi. Lakini kutoe wasiwasi. Yule bwana Mkojani muone vile tu una maneno mengi, kuongea ongea sana, anaonekana nje ni mtu ambaye ni muongeaji, lakini akiwa ndani yule bwana mkubwa anatulia. Yule anazibuliwa na mke wake.
We.
Labda nikwambie kitu. Mkojani anapigwa na mke wake.
Rudi nyuma kidogo. Sijakuelewa vizuri. Anapigwa na mkewe?
Anapigwa yule bwana.
We, mimi hata sikuamini. We mtu kata ngenga zile apigwa na mkewe yule.
Mimi nadhani itakuwa ngumu sana wewe kunielewa au kuamini ninachokwambia kwa sababu yule mtu wa propaganda sana mdomoni. Umeelewa? Mimi mke wake yule ni swaiba yangu.
Wewe na yule si kabila moja?
Na mimi ni kwa staki nikwambie, lakini itabidi nikwambie tu ili uweze kunielewa vizuri.
Unatakiwa uniambie mimi ni swaiba yako. Mimi mbona nimekwambia kwamba napigwa na mke wangu kila siku, ni jambo la siri, lakini nimekwambia wewe kwa sababu nakuamini.
Unajua bwana Mkojani kuna jambo alilifanya, sio kwa nia mbaya, ilikuwa ni kwa nia nzuri tu kumsikiliza mwananchi wake basi. Lakini sasa kwenye kuambizana pale, mke wake lile jambo akalishuhudia, akalichukulia tofauti. Sasa baba, mimi nikapewa ule mzigo niende kuusolve. Mimi sina namuweza mke wake. Yaani mwanangu, mimi mara ya mwisho pale nakumbuka tu nilivyoingia getini.
Ndio.
Nilivyomaliza kufungua geti, yule mwanamke tukaongea ongea, mara mwisho nilimshika mkono. Baba, kilichonikuta alinipiga bonge la bichwa. Kilichoendelea sikujua.
Yaani ukaona kama kiza, alafu mwisho wa siku ukasikia sauti kwa mbali washa taa.
Sasa nikawa pale kama robo, yani kama dakika moja hivi, nasikia kichwa kinapwita pwi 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 pwi. Nikaanza kuona kama nyota nyota hivi. Nikalewa mwanangu, nimelewa kama siku hizo siku tatu. Yaani kama nimelala kitandani, nikiamka tu naamka ili bungu bungu, kichwa kinabaki pale pale, bungu bungu tu ili ndo linaloamka, kichwa kinabaki pale pale. Sasa ile hali ichukulie kwangu mimi. Je, yule mtu ambaye anaishi naye?
Kwanza mimi nimefurahi sana kwa kunigia hii taarifa. Kiukweli kabisa bwana Mkojani katika watu ambao wanawanyima raha. Yaani mimi ananinyima raha. Kwa sababu gani hapo naona anazungumzia swala lile la mke wangu? Kumbe na yeye anapigwa na mkewe.
Sasa hapa goma kalipata chizi. Ah, sasa hivi atakoma. Sasa hivi atakoma. Jiji zima, mtaa mzima watajua kwamba naye anapigwa na mkewe. Kumbe watu wengi wanapigwa na wake zao jamani.
Anapigwa yule.
Tena naambia sasa mimi bwana umbea ukaletea kamugisha. Sasa goma kalipata chizi. Umeelewa vizuri? Kumbe wanaume wengi tunapigwa na wake zetu.
Pigwa zetu.
Ayo, nishalipata hilo. Shemeji.
Mm.
Ah, bwana, upo?
Nipo. Vipi shemeji, mbona kama unanishangaa?
Kweli nakushangaa na kuona umeweka kibenibati. Yaani ile goma kubwa lile la kiroboto lile unalo wewe tumboni.
Natoka kliniki na mme wangu.
Mumeo? Au bwana mkubwa ni mumeo?
Mme wangu.
Hai.
Mme wangu huyu ni rafiki wa mwanaume ambaye alinioaga zamani.
Okay, karibu nyumbani.
Ah, nashukuru. Pia tu shemeji nikupe hongera. Umepata mwanamume mwenye vocalist, yani ana sauti nzito kama vile labda mtangazaji wa ITV wale. Hivi sasa ni asubuhi ya alfajiri, kumekucha, kumpambazuka. Yaani watu kama wale. Ana sauti nzuri sana. Basi sawa, mimi naelekea zangu hivi kidogo.
Eh.
Mbona sielewi? Rafiki wa mume wake wa zamani, na maana bwana mkubwa akamwacha, anashindwa kuniambia hata mimi kama kamwacha. Lakini mbona na huyu naye na huyu bwana madevu hawaendani kabisa. Huyu bwana madevu kaenda toru, kaenda hewani namna hii. Huyu yuko hapa. Siku mbili hizi mara kamtia mimba kwamba kitumbo kimekuwa kikubwa namna hii. Atakuwa mang'ati yule bwana mkubwa au Masai au Mkuria. Unajua na wenyewe. Ah, Federico, mkeo yuko wapi?
Kwanza kama huwezi kuita jina langu vizuri, niite Fede Valverde.
Ah, sawa, Fede, shemeji yuko wapi? Yaani namuulizia shemeji yupo wapi?
Umemfuata yeye?
Ah, sina maana kwamba nimemfuata yeye.
Kumbe
Maana yangu ni kwamba kutaka kujua tu shemeji yuko wapi. Ndio swali langu. Au kuna baya kumuuliza shemeji yake mtu?
afue kala mganda mbega. Kwani kati yangu mimi na mtu unayemuulizia nani rafiki yako?
Ah, rafiki yangu ni wewe, lakini wewe ni mkewe.
Na hapa ulivyokuwa unakuja umemfuata nani?
Kwani kuna ubaya gani kuniambia shemeji yuko wapi?
Na yupo.
Yuko wapi ndio nataka nijue.
Ah, shaachana naye mimi.
Umeachana naye?
Nimeachana naye. Sema unajua mimi sio mtu wa promo promo, si unajua vitu vyangu napenda kuvifanya kimya kimya, masuala ya PA, public announcement nini, tupa kule.
Sasa wewe umemwacha kwa sababu gani? Mtoto mzuri kama yule, jamani, shemeji yangu mwenye sura nzuri, mwenye shepu yake, mwenye muonekano wake, unamwachaje?
Sikia nikwambie kitu, chumvi nyingi. Kuna andiko linasema, enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kitabu gani?
Ah, sikumbuki kitabu ila nakumbuka hiyo itakuwa kwenye Biblia. Ah, mi kuna mtu tu kaniambia bwana kanikremisha, mi na muda wa kusoma vitabu.
Ah, wewe unaishi kwa kukalili.
Natambaa na chaki.
Yaani ukiambiwa kitu na keka akilini moja kwa moja.
Ehe. Kwa hiyo kwa nini nimekukumbusha hilo andiko? Hilo andiko maana yake ni kwamba tunatakiwa, kama umeamua kuoa kwa mtoto wa kiume au kuolewa mtoto wa kike, maana yake umekubali kwenda kuanzisha familia, na familia ni watoto. Sasa jana mke niko nalo hapa halizai litasa la nini mimi? Mbonge wakamtasa, nimefikiria mpaka kwenda kulitupa baharini huko.
Ukamtupia baharini kivipi yani kwa sababu gani?
Si tasa sasa mila nini?
Sasa tasa na bahari wapi na wapi?
Si ndio kwao huko likaogelee.
Wewe usifananishe tasa na kasa.
Ah, kumbe baharini kasa.
Kasa wa baharini, huo unazungumzia ni tasa.
Na ukizungumzia swala la tasa na kukataa, yani muongo.
Ndo wote bwana wa jamii ya Kobe.
Ndo narudi kwenye pointi, mkeo wewe sio tasa, huo ni uongo. Mimi kwa macho yangu mawili nimemuona mkeo akitoka kliniki.
Ndo limeenda kuna nini kucheki kizazi hapo?
Si ndio hivyo ninavyokuambia, akatoka kliniki tena mkononi huyo jamaa alifuatana naye, nakwambia huyo mwenye mbavu zake. Huyo bwana mkubwa. Amefuatana naye na ndo ameshika kadi ya kliniki. Unaelewa vizuri?
Limetoka kucheki kizazi hapo kujihakikisha kama renyewe alizai au tatizo nini.
Yaani nimemkuta ana ujauzito. Tena mkononi amelishika karatasi lile la kliniki lile. Akiwa na huyo jamaa shababi mwenye misuli yake. Unaelewa vizuri sijui?
Wewe umemwona mjamzito? Wewe umemfananisha bwana, umemfananisha. Binadamu si wawili wawili tutakuwa umemfananisha.
Hii, wewe mimi shemeji simjui? Mkeo simjui? Acha mambo yako. Mimi mke wapi na wapi naanzaje kosa kumjua? Mara ngapi nakuja hapa namuona mara yeye shemeji si mke wangu sio unamuita. Mimi nakosaje kumjua shemeji yangu?
Kwa hiyo ndo yeye.
Ni yeye. Wenyewe wanasemaga Waswahili ni yeye.
Sasa ipataje pataje hiyo ujauzito wewe?
Wewe umekurupuka. Umekurupuka na pengine wewe ndo kizazi hauna. Kwa sababu ninavyokuambia hivyo, mimi nimemwona yeye ana ujauzito. Tena ule ujauzito wa yule bwana mkubwa, na yule bwana mkubwa anasema ndo mumeo sasa hivi. Unaelewa vizuri? Sasa wewe unakurupuka kwenda kumfukuza mtu pasipo kufanya uchunguzi, pasipo kutafuta ushauri kwa watu. Nimegundua wewe ndo mwenye matatizo. Yaani kwamba hauna uwezo wa kumpa mtu ujauzito. Unaelewa vizuri? Sio kashfa, nakwambia ukweli, kwa sababu wewe ulikuwa unaumwa UTI tangu tuko form 1 mpaka form 4 unaumwa UTI.
Mimi sijawahi kuumwa UTI wewe.
Umeumwa UTI.
Kwa UTI ile pale nani UHT.
Umeumwa UTI.
UHT, THT, VHS.
Na ndo kilichokuwa kizazi. Kizazi chako kimekufa sababu ya ugonjwa huo.
Hayo sio magonjwa sasa, hivyo vitu vya kiafya katika mwili.
Sawa, ndio maana kasema vipi, ndio maana umepungukiwa na kizazi. Yaani wewe kizazi hauna, yaani tatizo lipo kwako wewe.
Sasa tunafanyaje mwanangu?
Ulitakiwa utumie akili zako, utumie brain kwa kutafuta ushauri, utafute watu wa kushauri, lakini hutaki ushauri, wewe unakurupuka tu, unaacha mke. Na asilimia nyingi wanaume wengi wanaacha wake zao, sema oh bwana una kizazi, wewe sijui umetoka kwenu huko umetoa mimba nyingi, ulikuwa unaweka kijiti sana. Lakini yeye mwenyewe hajajiangalia kwanza. Hajajiangalia, anatoa alama kwa wanawake tu.
Sijakurupuka, nimechukua ushauri mimi.
Umekurupuka. Kwa nani?
Mjumbe wa nyumba kumi.
Mjumbe gani?
Huyu bwana Kolie.
Uliye ndo nani?
Nanili, eti Kolie mimi namtaniaga hivyo. Nani huyu Mkojani?
Hii umechukua ushauri kwa Mkojani. Mkojani anaweza kushauri nini? Yeye mwenyewe kujishauri anashindwa. Yeye mwenyewe kujijua tu kwamba yeye ni nani anashindwa.
Sasa mimi ningejuaje?
Sasa wewe unamfuataje Mkojani? Na ndio maana umefeli. Mimi naamini kabisa watu wanaivaa mawani wana akili zao, wana elimu zao.
Zamani hiyo hiyo, zamani hiyo. Anavaa miwani msomi ilikopo zamani hiyo.
Sasa hivi mmekuwa kama potwa ngoma, hamna akili.
Anaumwa macho.
Basi sawa, ila tu nikushauri kwamba nenda kapime UTI.
Nishakwambia siumwi UTI.
Nibishia nini mwanangu? Mimi najua kabisa wewe una UTI.
Mimi na UHT.
Muongo.
Na UHT, na THT, na VHS.
Muongo. Basi kizazi kiki vizuri. Umeona? Unaweza ukaoa mke mwingine usipate mtoto. Weka kizazi vizuri, kiuno hiki. Umeelewa?
Oh, mwanangu.
Pole sana mwanangu.
Mwanamke mbona uko hivi? Mbona alikuwa ananifanyia kusudi kumbe hapa? Sasa sikudhalilishana nje nje hii. Alikuwa anabana, huyo alikuwa anabana. Sijui alijipiga kijiti hapa yule. Sijui alikuwa anatumia nyota ya uzazi wa mpango. Lakini uzazi wa mpango si unakuwa na mtoto hata mmoja ndio uzazi wa mpango. Lakini kwa nini mtu umeolewa uweke uzazi wa mpango? Na mtu umeolewa kwa ajili mwanzishe familia mlete watoto. Huyu mimi naenda kumshtaki kwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Haiwezekani mimi niweke kwenye kikaango kama hivi afu ananiacha na mapengo. Kwa nini kavivia nimemwacha kaenda huko ndo nitaka azae? Hii sikudhalilisha na hii afu mchana kwa upe ananidhalilisha.
Mke wangu. Mke wangu.
Habembe yangu.
Una shida gani?
Hakuna shida.
Unaniambia hakuna shida wakati unaonekana kabisa kuna tatizo ndani yake hapo. Hem, naomba tusifichane, tumekubaliana. Kama mimi nimekukosea niambie, kuliko kukaa hivi. Mimi sipendi unapokuwa hivi.
Hapana mume wangu, niko sawa tu.
Hem, niambie. Kuna shida gani?
Mume wangu, shida ipo. Yule mwanaume ambaye alinioa zamani kanipigia simu, kasema anataka kuonana na mimi na amesisitiza sana.
Okay. Aliyekuwa mme wako anataka kuonana na wewe.
Ila sasa sijui anataka kuongea nini, sijui anataka kunifanya nini. Naogopa.
Mimi naamini hakuna kibaya, kwa sababu tayari alishawahi kuwaga mtu wako. Mimi nakuruhusu wewe, nenda kamsikilize, ila chochote atakachokuambia naomba uniambie.
Eh? Usiwe na wasiwasi mume wangu kwenye hilo. Kila atakachoniambia nitakuja kukuambia.
Asikulagai. Asikulagai, asikupe umatemate. Nakupenda. Eh? Eh? Yaani wewe kamsikilize uje uniambie.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Asija akatuchanganyia changanyia bwana hapa. Eh? Hizi mbegu adimu watu wa kale sisi.
Jamani, mbona umeniita muda mrefu afu uzungumzi chochote, upo kimya?
Unaumwa tumbo?
Naumwa tumbo? Kwani mimi nimekuomba dawa ya tumbo?
Ah, sinaona.
Na ujauzito.
Ah. Kweli sio mitambala hiyo?
Wewe. Mitambala? Niweke mitambala alafu nigundue nini?
Kwa hiyo ujauzito huo. Naweza kubonyeza?
Unaniumiza.
Kweli. Kitu na boksi. Huo ujauzito wako?
Ujauzito wa mume wangu.
Sasa kama hivyo mbona kwangu ulikuwa unajibana bana?
Yaani mimi nilikuwa najibana kwako wewe. Aha. Mara nyingi sana nilikuwa nakulazimisha na kuambia mme wangu, enzi hizo upo mme wangu, maana sasa hivi sio mme wangu tena. Twende tukacheki mme wangu, mimi sina tatizo, tatizo unalo wewe. Unanisimamisha hadharani, unanisemea maneno mabaya, maneno ya kashfa, maneno ya dharau, tena mbele za watu. Nakwambia mume wangu usiniseme mbele za watu hivi vibaya. Majirani wanatoa vichwa vyao wote, wananitizama mimi unakonisema, unanichambua. Leo hii unaniambia mimi nilikuwa najibana? We mwanaume, hivi uko sawa kweli? Aha. Sikiza nikwambie. Mimi sina tatizo. Tena haina haja ya kukuambia. Mtu akiangalia tu kati yetu mimi na wewe, nani ana tatizo?
Mimi.
Wewe? Nashukuru kwa kulitambua hilo, maana mtu mzuri anayejitambua kama hapa, mimi ni chizi au mzima.
Sasa Sauda, We Sauda.
Be? Jamani, sinaitika.
Kwani sisi hapa hatuwezi tukarudiana mimi na wewe?
Yaani mimi nimwache mume wangu nirudiane na wewe, mwanaume uliyenidhalilisha, uliyenikashfu, uliyenisemanga, ulionisemea maneno ya dharau mazito tena mbele za watu. Afadhali hata ingekuwa chumbani. Nimwache mume wangu kwa sababu ya mwanaume wewe. Kwa kipi?
Sikia nanili, nakupa ujanja.
Leo ukirudi kwako leo fanya vituko. Fanya vituko, mkele, mkele, mkalaishe. Mkalaishe kaladha kila rangi mpaka akufukuze. Akikufukuza unarudi kwako kwa zamani. Mimi nipo na kungojea.
Yaani mimi nimkaraishe mme wangu, nimfanyie vituko mme wangu kwa sababu yako wewe uliyeninanga, uliyenizalilisha, uliyenisemea maneno mabaya mbele za watu. Hata sura ya aibu huna, au kwa hilo tatizo ulilokuwa nalo kwamba nampenda yule mwanaume ana tatizo, nivuruge huku kwa ajili yake. Kama ndo unaanza sasa hivi kunipenda kwa sababu ya hii kitu, hii kitu hujaeka wewe. Mume wangu ndo kafanya hii shughuli, sio wewe. Imba hiyo nyimbo unayoniimbia hapo sasa hivi. Ukimaliza nataka kuondoka, mume wangu ananisubiri. Kwanza umenisimamisha masaa mengi sana hapa.
Afu hiyo sio nzuri kwa mtu mjamzito eh? Una mikogo. Tema tema mate nini? Ona. Hata hivyo sijasababisha mimi. Mimi hapa nimeshauriwa tu nikafata ushauri. Yaani nilivyokuwa nimesikiliza akili za kuambiwa sikuzishughulisha za kwangu. Kuna ule msemo unasema akili za kuambiwa changanya na zako. Sasa mimi zangu nimeona ubaili kuzitumia, nimetumia za mjumbe Kolie na niliu Mkojani, ndo kaniambia achana nalo tasa hilo. Mimi hata sikuzishughulisha akili zangu nikakuachilia mbali
Mkojani huyu huyu? Kwa sababu gani?
kwa sababu dhai.
Eh? Sasa nenda kamuoe huyo huyo mjumbe.
Sasa wewe unaliaje? Katapila nyama za kulia, ukilia waniliza. Nimekuja hapa ndugu yangu baada ya kuniambia kitu chako ulichoniitia unaanza kulia. Nini kinachokufanya mpaka ulie?
Katika dunia hii bwana Chumvi Nyingi, hakuna mwanaume anayeteseka katika ulimwengu wa roho kama mimi. Mimi nateseka jamani.
Kivipi?
Ngoja nifunguke, umenielewa sijui. Mimi mke wangu ananinyanyasa kiasi kwamba ananipiga baba wewe. Mimi napigwa, inafikia hatua majirani wanajaa kwa wingi pale nje, wanasikia pa pa, wanauliza bwana Mwarabu nini iko? Umenielewa? Naambia jamani, hakuna msiba. Anajua labda mimi navunja kuni kule wakasaidie msibani. Naambia hayo ni makofi nadundwa mimi mwanaume. Kuna siku moja yeye ndio ilikuwa balaa hiyo, majirani wamejaa pale nje, akanikunguta bonge la kofi kwenye shavu pa, ile inaitwa mbata ile, au sio bwana? Jicho likaruka. Hii unaona hili jicho hili? Sio jicho hili, jicho la mbuzi limewekwa lingine. Jicho likaruka nje. Majirani wakaa nje wanashangilia, wanasema bwana Mwarabu anacheza na watoto wake, karusha gololi nje. Nikaambia sio gololi, jicho hilo. Wenyewe sijajua alipeleka hospitali, lakini mara mwisho alileta watoto, kaniambia tukurudishie, nikamwambia kaekeni samaki. Mwanamke anapiga yule.
Basi kwanza ni pole sana. Lakini hivi mkeo ni kabila gani?
Yule bwana sijaelewa vizuri vizuri, lakini kutoka huku kumwanza huku nahisi
Watu wa bara hao. Basi mimi hujapishana sana na mimi ndugu yangu. Labda nikutoe hofu ndugu yangu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kuna wakati mwingine unaweza kumwona mwanamume yuko smart, yuko vizuri kabisa, umeelewa? Lakini mwanamume huyo anapigwa kweli kweli. Ndoa ina siri nyingi ndugu yangu. Ndoa zina siri nyingi. Mwanzo tulikuwa tunasema wao wanaume wanapiga sana wake zao, wanatesa wake zao. Lakini sasa hivi imebadilika, wanawake ndio wanatesa wanaume zao. Na ndoa ina siri. Wanaume wengi unakuta wanatembea wamevaa vizuri, wamechomekea, lakini wanapigwa kwa wake zao. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza, ndio maana nikakutolea mfano hata mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa naona aibu tu kumwambia mwenzangu. Lakini wewe umepata moyo wa kijasiri mpaka umeniambia mimi ndugu yako, kweli moyo wa kijasiri?
Wewe.
Yaani napigwa tena kipigo chokipata mimi tofauti tena wewe.
Ndio mimi nakuona ndugu yangu umenitia moyo kiukweli. Yaani wewe nakuona uko smart kabisa, uko vizuri, umenenepa, mashavu yanafunika macho, yani safi kabisa. Leo ndo nimeamini kabisa unaweza ukakaa Tabata lakini ukawa unachinja mbuzi.
Yaani ninapokuambia mimi mke wangu kosa dogo tu, ninapokuambia sasa hivi mikofi napigwa mimi. Kuna juzi nimebanwa kwenye kisuli namna hii, napigwa makonzi kama mtoto mdogo. Makonzi nikasema mamangu utaniua.
We anakupiga makonzi hata kama mchezi karata.
Achana makonzi, ananipiga hadi mikofi. Napokuambia sikio langu huku linalianzi.
Ndio maana kumbe umefuga nywele kwa kujiami, kwa sababu si makonzi hayo.
Ehe, sasa mwanzo kufuga nywele hapa. Mwanzo nilikuwa navaa wigi. Akitaka kunipiga konzi navaa wigi, unaelewa? Nikasema wigi hili kwa sababu muda mwingine yananuka ukivaa sana, unaelewa? Nikaanza kufuga nywele.
Ndiyo.
Akinipiga inakuwa kama sponge. Sasa hivi ananipiga upande wa huku.
Yaani sasa hapo wewe unanipa ushauri gani? Kwa sababu inafikia hatua mimi nilitaka kujinyonga kabisa, nitoweke katika ulimwengu huu wa roho wa binadamu. Mimi nife. Umeshaelewa sijui eh? Nife kabisa ndugu yangu, ndio maana nakuja kwako unipe ushauri.
Kwanza katika tukio kutaka kujinyonga hilo hapo nikurudishe nyuma kiakili.
Yes.
Usije ukarudia tena siku nyingine wala usiwe na mawazo kama hayo. Mimi nishapigwa sana na sijawahi kuwaza kujinyonga. Na asilimia nyingi unajua za kujinyonga maisha yao yanakuwa magumu. Kula ugali na makange hawajawahi kula, ndio maana wanakuwa wanataka kujinyonga. Lakini ukikumbuka ugali na makange, utamu wake, huwezi kuwa na akili ya kujinyonga. Ushanielewa vizuri? Mimi ushauri wangu nikwambie tu kitu hiki. Unatakiwa uvumilie hiyo hali. Ndoa ina siri kubwa. Basi vumilia, vumilia huku ukimrekebisha taratibu. Mimi naamini atabadilika tu, atakuwa kupigi.
Na kinachonisikitisha zaidi kwenye maisha yangu ya binadamu, umeelewa? Naongea straight forward. Si Kiingereza hicho? Basi sawa, nimeenda kwa Mkojani kumweleza swala langu. Mimi yule ni mwanaume mwenzangu, umeelewa? Nikamwambia Mkojani hatua alofikia mwanamke, akaniambia nikirudi leo ananinyoa vinyoleo, anataka nitengeneze viwalaza kwenye vinyoleo. Sasa kiwalaza kinatengenezwaje kwenye vinyoleo?
Sasa yeye anakuchekaje sasa? Wakati katika watu ambao wanaongoza kupigwa, yule bwana anapigwa kwa kweli na mkewe.
Wewe.
Nakwambia juzi tu alikuwa pale bombani pale, anaambiwa na mkewe, beba ndoo, beba ndoo. Akanagoma, mimi sibebi ndoo, sibebi ndoo, na msuli wake kapewa kibao, kapigwa huku, kapigwa ndosi. Umeelewa? Mimi nikasema jamani, huyu si mtu wa serikali, anapigwaje, anadhalilishwaje mtaani hapa? Umeelewa? Kapigwa sana, anapigwa yule.
Tunafanyeje ili haya mambo sasa tuyaweke sawa kama wote tunapigwa?
Kwanza mimi kabla ushauri nataka nikuthibitishie ili nalolizungumza, nikuthibitishie kwa macho yangu mawili.
Wewe, eh?
Nifuate mimi.
Safari ndio imeanza hiyo.
Sasa hivi twende.
Basi what is your name?
Ndio nini hapo?
Twende. Wewe macha wa mchango bwana. Viola. Ujambo?
Jambo, shikamoo baba.
Shikamoo za nini tuko wawili marahaba mwanangu. Viola unazidi kupendeza. Yaani umeng'ara mtoto uko bulbul. Kwanza ninachokupendea Viola, rangi yako ni nyeusi ile ya jongoo. Weusi ule wa kunyiritika ule. Unajua itafikia hatua hata kuwa unatafuta wanawake weusi utakuwa onekani. Kila mwanamke anataka kujichubua, wewe umekataa.
Wewe.
Hey, jamani, Viola. Mtoto wewe. Yaani kama usingekuwa baba yako, ni rafiki yangu, usingekuwa mtoto wa rafiki yangu, wewe saizi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ningeenda kukupangia Tabata Kinyerezi pale karibia na Mbuyuni pale, na kupangia upande mzima, chumba, sebli, jiko, choo, alafu na kuwekea kiji TV chako ukutani, na kuwekea kisofa cha watu wawili, kifriji, mziki, utoki nje.
Baba una masiala. Lakini haiwezi kwa hivyo, si unajua babangu rafiki yako.
Nesi ndo maana nikasema ungekuwa sio mtoto wa rafiki yangu wewe. Viola wewe mzuri, watoto wanafaidi, eh?
Toka hapa.
Watoto wenzio kwa chuo wanafaidi.
Wewe.
Alafu wewe nani Viola? Kama itatokea kwa bahati mbaya ama nzuri, umepewa mitihani migumu migumu, unanipigia tu simu unaniambia, baba tafuta loji uje kunielekeza masomo ya dictionary. Mimi ninayo.
Mzee, umesoma wapi wewe?
Nimesikiliza sana mitihani vipindi vile vya watoto.
Haya, nitakuwa nakuletea.
Haya basi bwana, baadaye bwana.
Samahani baba.
Ha?
Kuna jambo nimekosea leo. Kuna SMS nilikuwa namtumia boyfriend wangu. Sasa kwa bahati mbaya nikakutumia wewe. Si unajua namba yako ninayo?
Sasa hicho ndio kitu cha kusema umekosea Viola na wewe, wala usijali, hilo jambo la kawaida. Usijali bwana, usijali sasa jambo hilo la Haya Viola nayo ulivyo samani, yani kama jambo baya.
Haya baba, kwa heri.
Haya manta hofu. Tarabush. Mashallah, habibi wantanam napata uchungu katoto aka kanantumbuiza.
Message kwenye simu yangu. Mama.
Naomba uniambie, nakwambia hivi, ngoja. Mimi nikuelewe nini? Nina maziwa mawili, nina tumbo na mgongo nao. Naomba uniambie hii message ya nani?
Wewe unajua mimi hapa ni mjumbe wa nyumba kumi. Katika ujumbe kuna grupu la wananchi. Sasa kuna uwezekano labda kuna mtu kakosea message bahati mbaya, wewe hutaki kuelewa. Si message za kwenye magrupu wewe.
Basi Kisunzua amejuaje kama huko mgongoni kuna vidoadoa? Amejuaje wewe huko mgongoni na vidoa? Amejuaje?
Hilo swala la madoadoa, kuna siku mimi nilienda sehemu kwenda kupiga picha passport size. Wakati napiga ile picha passport size ndo nikavua shati.
Jamani, sitaki masiara. Naomba uniambie hii message ya nani? Bila ya hivyo unaijua akili yangu.
Samahani.
Moja inaenda, mbili inateleza. Naomba unyooshe maelezo uniambie kabla sija kunanili. Ngoja.
Subhanallah. Mama.
Shemeji.
Majirani.
Mwache.
Loka!
Jamani.
Na una bahati wageni wameingia, bila hivyo ungetapika ugali la utumbo ulokula jana. Na nakusubiria ndani, uje ndani tumalizane wenyewe. Malizana na vibwengo vyako kwanza huko.
Oh, nani kibwengo mwanangu?
We kwa yule acha. We kwa yule acha.
Mke wangu, uwe mke wangu, uwe mke gani unanipiga namna hii?
Bwana mkubwa, kwa hiyo loba inaitwa mwanamke dela. Kwa tafsiri kwako Mwalimu Kashasha, na hicho kibao kinaitwa mwanamke niwashie uti wa mgongo.
Au niwashie data hii?
Niwashie data, njoo.
Yaani ile iliyotokea hii ndio ile ambayo wanasema uchichimame wala uchikae, wa Makonde wanasema ndani kuna ntiti, nje kuna ntiti. Hakuna hata sehemu njema kwangu, ndani vurugu, nje vurugu.
Njoo tu.
Aisee, nyie msiniletee kesi zenu za kupigwa pigwa na wanawake. Tuje kuja kuzungumza mambo ya pesa, sawa? Si unaleta kesi zako mwanaume unapigwa.
Tumekuona sisi, njoo tu.
Wewe sisi wewe tumeona sisi bana, njoo huku.
Tumekuona, njoo bwana.
Aisee nyie. Oya, we. Vipi? Msiniletee kesi zenu za kupigwa pigwa na wanawake.
Sisi wakubwa wakubwa, usijifanye unajikumba kwamba njoo njoo. Njoo. Pole sana.
Pole bwana.
Umepigwa? Hapa kwako kweli hapa wewe? Yule mkeo.
Yule ni mke wangu na hii ni nyumba yangu, lakini tuacheni tu hayo mengine.
Bwana sikiliza kwanza nikwambie kitu. Hapa hakuna haja ya kupoteza muda. Kiukweli bwana mkubwa, sisi tumekuona kabisa unavyopigwa Na mimi nilikuja sasa bwana kukuomba ushauri, wewe bwana ukanicheka.
Kwa macho mawili.
Oh, mimi napigwa na mwanamke ukacheka sana. Lakini nimekuja kushuhudia kumbe wewe.
Mke wangu. Tulia. Lengo la sisi kuja hapa mjumbe, Bwana Mwarabu kanifuata kaja kunigia malalamiko, ukasema kwamba alikujaga hapa ukamcheka sana, ukasema kwa nini anapigwa na mwanamke? Basi basi. Umekaa sawa eh? Huyu uliyekuwa ukimcheka, yani sio kama labda ulikuwa unamkomoa, hapana. Mimi mwenyewe napigwa kweli kweli na mke wangu. Unanicheka wakati tumekuona nao unapigwa pale. Kwa hiyo tafsiri yake sisi wanaume tunapigwa sana sana. Tena wewe unasimamia nyumba 10 katika huu mtaa. Pengine kila nyumba wanaume wote wanapigwa na wake zao. Kuna siri kubwa ujue katika majumba unayoona. Umeelewa vizuri sijui. Hatutaki sisi tuchekane, tunatakiwa tujue tunafanya nini ili tuweze kujikwamua kwenye hii shida. Ushaelewa? Lakini wewe unapomcheka huyu, haya, huyu unamcheka. Mwisho wa siku na mimi namcheka, au yeye ananicheka mimi. Alafu mwisho wa siku nakucheka wewe. Tunapata nini? Tutakuwa tunaendelea kupigwa kila siku.
Kusema ukweli, hili jambo limetokea ni funzo. Mwenyezi Mungu hapa kuna kitu anataka tujifundishe. Mimi ninavyoona hili ni tatizo kwa Tanzania. Sisi wanaume tunakaa kimya kimya mno, lakini wenzetu wakina mama wamekuwa ni watu wa kupaza sauti. Ndio maana serikali inawatazama sana na kuwaandalia taasisi. Utasikia dawati la wanawake, sijui wanawake twaweza, sijui kitu gani kitu gani. Lakini sisi tunakaa kimya, tunauliwa, tunakatwa nyeti zetu za siri, tunafanywa maovu juu ya maovu. Mimi nikiwa kama mjumbe wa nyumba kumi 10 years, naona kuna kitu cha msingi hapa cha kukifanya. Tuundeni chama ambacho kitatetea haki zetu na tukipe jina kiitwe UWABATA.
Wabata kama kijakaa sawa hivi au
Wabata ndo inaendana na BAKWATA.
Mimi naona kwa haraka kwa sababu sisi wenyewe hatujitambui. Sawa, tunaingia kwenye utambuzi, tujiite no signal.
Sasa ndio signal, tutakuwa tuna signal kabisa, tutakuwa tuelewe tunachokifanya kitu gani. Tunatakiwa tujiongoze, tujue tunachokifanya.
Sasa jamani, nini tufanye?
Swali lako zuri. Mjumbe, tufanye nini? Sisi watoto wa kiume tusipigwe na wanawake.
Hebu tutulize akili, na nikiwa kama mjumbe, kuna ulazima, kuna kitu kikubwa inatakiwa tukifanye.
Yes.
Mkojani! Come here! Come here, come, come.
Bwana we, bwana.
No, no, come here, come in, come in.